Exclusive za Imelda Mtema.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Global TV? Naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Motel. Na hii leo tupo Zanzibar, eneo la Paje, sehemu moja tulivu kabisa inaitwa Redemption. Hii sehemu bwana ni maalum kwanza kwa watu ambao wanapenda kutuliza akili zao, kwa watu ambao wanapenda kupata chakula kizuri, watu ambao wanaweza wakafanya vitu vyao vingi bila kupata bugdha yoyote, na sehemu ambayo wale wapenda rege basi ndio sehemu yao maalum ambayo imetengenezwa, wanakutana, wanafurahi, lakini pia kuna kuwa na ngoma fulani hivi nzuri nzuri zile za kiasili zinazofanya watu wakadumisha undugu, ujamaa na urafiki. Hapa nipo na meneja hasa anayesimamia hapa Redemption, na atatuelezea ni nini hasa kinapatikana hapa na mimi kwa nini nimefika hapa, kwa sababu sifa kubwa ambayo naipata kutoka hapa, nikasema hapana, kwa vile nimekuja Paje basi ni lazima nipite Redemption niweze kupata maili matatu. Mambo kaka?
Safi, ni aje?
Salama mzima.
Mzima, nashukuru.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Ramazan au kwa jina la maarufu naitwa Jomba.
Jomba.
Yeah.
Kwa nini unaitwa Jomba?
Jomba ni jina langu la maarufu ambalo nalotumia kwa sehemu zangu zote au sababu ni jina ambalo nilolichagua kwa kutumia katika mambo ya biashara yangu.
Sasa Jomba bwana, hapa kwanza nimeambiwa ni kituo maarufu cha rege Zanzibar. Yaani ukisema rege Zanzibar wanaipatikana hapa Redemption. Ni kwa nini na kwa sababu gani nimechagua hii sehemu iwe maalum kwa ajili ya wale wanaopenda rege, vyakula ambavyo vinatengenezwa kwa wale marastafari na kila kitu?
Hii sehemu kifupi tumeweka ni tofauti na sehemu nyingine za local ambazo watu wanazozifahamu. Hii sehemu kikubwa tumeweka ni sehemu kama sehemu ya utulivu. Unaona? Sehemu ya utulivu kabisa. Kwa hiyo tumeweka utofauti fulani na baa nyingine za local kama watu wanavyozifahamu.
Sasa hapa kwanza nimeambiwa sifa moja kubwa hapa, chakula kinachopikwa ni samaki tu, marufuku nyama. Hii ni kwa nini? Kwa nini hapa panapikwa samaki tu? Yaani kama mtu anataka kula chakula ni samaki, lakini nyama kama nyama marufuku. Kwa nini?
Kuhusu swala la nyama, tunakula nyama au watu au tunafanya service endapo mtu akihitaji, lakini sisi kama sisi kawaida tunakuwa hatutumii sana hiyo nyama, ila kwa mtu ambao anapendelea kuhusu masuala seafood, hiyo muda wote pamoja na chakula chingine kile cha kilocal kinapatikana.
Kwa hiyo kumbe hapa bwana, pamoja na yote bwana, ukifika hapa kama unataka kuagiza chakula, make sure unaagiza samaki. Aina yoyote utawapata. Lakini useme na hamu ya mbuzi, ng'ombe, hapana.
Hivyo vyote vinapatikana, ila mara nyingi kwa kipande wetu sisi hatupendelei sana, ila akija mtu yoyote akiwa na pendekezo la kuchagua kile ambacho anachokitaka, basi tunamwodea na tunamfanyia service kama vile ambavyo inavyotakiwa.
Okay. Sasa hapa pia nimeambiwa ni kituo cha rege. Yaani ile rege ukitaka kuisikia ile mambo ya rege unayapata hapa Redemption. Nataka kufahamu kwa nini mlifanya hii sehemu iwe sehemu ya rege, iwe na vivutio vya rege na watu ambao wapenzi wa rege wanakutana hapa. Kwa nini?
Tunaweza tukasema kwamba rege kifupi ni choice yetu ya hii sehemu, kwa sababu hata ukiangalia mazingira ya hii sehemu yenyewe jinsi ilivyo, na tumeipa jina la Redemption kwa sababu ya kitu fulani hivi, unaona, au kwa ajili ya jambo fulani ambalo linahusiana na masuala ya reggae. Ndio sana sana ambao tunapendelea kwenye muziki huo wa reggae.
Kwa sababu hapa pia, kwa sababu tuko na watu wawili na kuna msaidizi wake ambao pia ataweza kuzungumza kidogo kiupana. Habari bwana?
Salama.
Hapa tuko Redemption. Nataka kwanza kidogo uifafanue hii, kwa nini mliipa jina hili?
Ndio, kwanza kwa jina naitwa Asante Abdalla Abdalla na mkazi wa Paje, Zanzibar, East Coast. Nimezaliwa Kijiji cha Paje, nimekulia Paje vile vile. Tunapozungumza swala la kwa nini tumeita Redemption, kwa sababu maana redemption ni ukombozi.
Maana yake ni ukombozi.
Ukombozi.
Lakini sasa hapa pia sifa kubwa hapa nasikia bwana, Redemption ni sehemu nzuri, lakini ukitaka nyama pale uwezi kupata, lakini samaki wa aina yote utapata. Hii ni kwa nini? Na kati tunajua mgahawa unaenda unafanya tu kufanya choice ya vitu mbalimbali.
Ndio. Tumechagua hivyo au tumepanga hivyo kwa sababu ukiangalia karibu ni mikahawa yote watu wanauza nyama. Resta zote ukienda unapata nyama. Lakini sasa sisi tumechoose this way kwa sababu ya kuuza seafood, kupata kitu tofauti mtu. Kwa sababu tunaishi kwenye sehemu ya bahari na kwenye bahari tayari seafood ipo nyingi. Sio labda kwa wageni tu, tukizungumza wageni labda wazungu, hata kwa Waswahili pia, kwa sababu wazungu totally wanakoishi siku zote wanakula nyama. Kwa hiyo unapokuja huku lazima upate more seafood. Unaona eh? Na ndio maana tunazungumza kuwa seafood is medicine, fruit is medicine, lakini beef is poison.
Kwa ndio maana huu mgahawa bwana, kila ukitaka aina ya samaki utampata, na ni kwa sababu mmeangalia zaidi afya.
Yep.
Sasa hapa kwa nini kimekuwa ni kitovu cha watu wale wanaopenda reggae hasa wanakutana hapa, kwa nini?
Ukiangalia reggae ni mziki mzuri duniani kote, na mziki unaoelimisha na ukiusikiliza na ukiufahamu. Yep.
Kwa ndio maana uchagua. Na hapa sasa zaidi ya watu wakija hapa wakisikiliza miziki ya reggae na nini na nini, je, kuna kitu gani kingine mnakifanya ambacho kinaendana na mambo ya reggae?
Tuko na live band pia, alafu tuko na traditional yetu ya Zanzibar, Kidumbaki. Yep. Hiyo tunafanya Jumapili, lakini vile vile tunategemea kwa niaba ya New Year tutaanza rasmi reggae night kwa kila siku ya Jumamosi.
Kwa hiyo wapenzi wa reggae wote wanakutana hapa.
Inshallah tunasema Aire Sound Reggae. Yeah.
Watu wengi wanaamini kwamba mtu ukiwa unapenda reggae basi lazima uwe na rasta au rastafari, lakini mwenzangu nakuona wewe, wote hapa hakuna mtu ambaye yuko rastafari. Hii ikoje?
Hiyo ni sawa, lakini kama nafungua simu yangu basi totally utaona kuna picha tayari before nilikuwa na rasta na nishakata already 2 times. Unaona, kwa sababu vile vile tunasema urasta si sababu ya nywele, ile ni symbol tu, lakini urasta upo kwenye moyo. Yep, ndo tunasema really rasta, heart, love, peace. Yeah.
Na tunataka tupate mtu anatoka Dar es Salaam, anatoka Tanga, anatoka wapi, anataka kuja Redemption, lakini sasa nataka ule uniqueness ambao nimeuona mimi au kitu cha tofauti nilichokiona mimi, natamani wao wakijue hapa kuna nini na kitu gani, wakifika hapa kweli wataenda na watarudi.
Kwanza mazingira, na ndio maana unaona mazingira yako tofauti. Tumefarm a lot of trees kwa sababu ukienda sehemu nyingine hutokuta kama hivi tulivyofanya. Umeona utulivu kabisa. Halafu na tofauti ya pili kwa sababu ya hicho chakula. Nikikupiga seafood yangu mimi hapa hutoki.
Kwa hapa kuna seafood matata.
Nikwambia ukitaka seafood ya hapa, lakini kupiga seafood yangu mimi hutoki. Hiyo ni lazima.
Na seafood gani maarufu ambayo unaipika hasa hapa?
Sisi tuko na seafood platter. Hiyo unapata bronze, unapata samaki vile vile kingfish, ukitaka white snapper tunapata vile vile calamari, tunasema pweza vile vile pia unapata. Yep. Lakini vile vile tunafanya na vegetable coconut sauce kama unavyoona hapa. Kuna green banana coconut sauce kwa sababu ndio maana tumefami, unaona eh? Kwa sababu bustani ni chakula, si maua tu. Yeah.
Ukiangalia pale reception kabisa unakuta kuna mkungu wa ndizi umening'inia, na hii ni tofauti kabisa. Sijawahi kwenda sehemu yoyote, lounge yoyote, nikakuta pale reception kuna mkungu wa ndizi tena mbichi. Kwanza nataka nijue ni mkungu unabadilisha kila siku au umeuweka tu pale?
Hamna. Ni kila siku au kila baada ya wiki siku mbili tatu tunavuna kutoka hapa. Takribani kama tutatembea leo umekuja usiku, lakini kama unakuja mchana na kukatia ndizi yako mwenyewe unaondoka nayo. Hata huu usiku unaweza kwenda kukatia mkungu wa ndizi mwingine akakuning'inizia pale, kwa sababu tayari kuna migomba zaidi ya 6 hiyo na ndizi. Ukiangalia tayari kuna mapapai hapo nyuma yako vile vile. Ukiangalia pale yapo tayari mapapai yalikuwa tayari vile vile yapo.
Yeah.
Na ishara ya kuweka ndizi reception ni kwa nini?
Tumeweka kwa sababu nyingi tu. Ile pale vile tunasema ni decorate, kujua watu vile vile kama vile vitu vinapatikana hapa. Na tunaweka pale mpaka inakuwa mbivu. Ukitaka kupiga smoothie tunaweza kufanyia smoothie ile pale. Ukitaka hiyo green pepper ndo tayari iko green, tutakupikia green coconut sauce ile pale. Lakini ukitaka vile vile ya sheki tunakufanyia ya sheki, ni ya mbivu kabisa.
Kwa kweli hapa nimeweza kujipata vitu vingi, lakini sasa mimi natamani watu wajue zaidi. Kwenye mitandao ya kijamii watu wanapenda kupekua pekua, wanataka wajue hasa mnapatikana kwenye mtandao, mnatumia jina gani?
Kwenye mtandao tunatumia Redemption, lakini tupo na Instagram vile vile, alafu vile vile kwenye Google Map ukicheki tu on Google Redemption Zanzibar Paje East Coast, hapo unatupata.
Zanzibar?
Paje Zanzibar East Coast Redemption. Ukicheck kwenye Google tu basi inakuelekeza mpaka nyumbani moja kwa moja.
Okay, basi mimi nafikiri
Kitu kingine cha kuongezea, hata tuna ukiangalia kwenye mtandao wa Facebook, ukiangalia ukiandika tu Asante Lava, huko pia vile vile unatupata na namba zetu za simu 077 43 77 45 0.
Mimi nafikiri watu wote watakuwa wameshapasikia na wameshapajua na nafikiri si mbali kwanza kutoka barabarani. Kwa hiyo ni rahisi sana kufika hapa na kuweza kujionea utofauti au kuweza kujipatia kama chakula. Kama unasema hapa shambani kila kitu unakivuna hapa. Kwa hiyo inamaanisha kwanza kila kitu ni organic, eh?
Tuko kwenye organic kila kitu. Ukitaka mchicha coconut sauce unapata, vegetable coconut sauce unapata, hiyo grill seafood fried pia unapata.
Mimi bwana naomba nikushukuru sana kikweli, nimeenjoy vitu vingi vya hapa na nimeweza kuona utofauti na nimeona utofauti kabisa. Na hapa je, mtu akitaka kuja na familia na akalala vinawezekana?
Tunamkaribisha kwa kila kitu. Kuja Kila kitu kinawezekana.
Kinawezekana.
Ukitaka kuja na familia siku 3, hata ukisema mwezi, inawezekana. Cha msingi kama nilivyokuambia, unatuteki kwenye mitandao yetu au unapiga namba zetu za simu. Yep. Alafu na hata shughuli zetu tunafanya watu wengine, labda watu wa kufanya seminar, watu wa kufanya birthday, hata harusi, kila kitu kinawezekana.
Mimi naomba nikushukuru sana kaka, asante.
All the best.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kusikia hasa hii sehemu ya Redemption ilivyo, ni kwamba ina vitu vingi ambavyo viko kipekee. Wengi wanapenda kusema unique, yani ina vitu tofauti. Umefika hapa reception unakuta mkungu wa ndizi mbichi kabisa unaning'inia, lakini anakuambia kila baada ya siku mbili unabadilishwa, lakini hapo hapo pamoja na kubadilishwa ni kwamba inachumwa kutoka shambani. Hayo pia ni maajabu. Vile vile ukitaka seafood ya maana unaipata hapa. Hapa ndo maana sababu kubwa ya wao kuto kula nyama kabisa ni hiyo, kwa sababu wanaona, wanaamini kabisa wao nyama ni moja ya kuongeza maradhi mbalimbali mwilini, lakini seafood ukila basi unaweza kuwa na afya na ukawa unaendelea kwa vizuri. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Nilikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Motel, tuko naye Zalia Mtabu ya Njaa, na tuko hapa Paje tukiendelea kubarizi mambo mawili matatu. Mimi naomba endelee kutazama Global TV Online na nakushukuru. Shukrani. Kama unavyoona ni upendo tosha. Maisha marefu.
One love.
One love.
Yeah. This is how we do, yeah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.